Halo. Basi ndugu zetu wameshafika, nafikiri sasa utaratibu utaendelea wakati wenzetu wamefika. Tuendelee na utaratibu. Naomba tukae vizuri sasa, tuendelee. Ndugu zetu wameshafika, ndugu zetu wamefika.
Mungu awatie nguvu. Tunajua mmeumia, lakini naamini kabisa kwamba itende vizuri, tuwe na utaratibu. Sijui maiki kama tayari imepona huko, mtumishi wa Bwana. Hakuna.
Maisha ya mwanadamu ni kitambo tu.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Haki maisha
Maisha ya mwanadamu pia yana mwisho.
yana mwisho.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Haki maisha
Maisha ya mwanadamu pia yana mwisho.
yana kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho anakufa. Maisha ya mwanadamu ni kitambo tu.
Kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Haki maisha
Maisha ya mwanadamu pia yana
yana ari
mwanzo wa mwanadamu, Mungu anajua.
mwisho
Mwisho wa mwanadamu, Mungu anajua.
Baba mwanzo wake
Mwanzo wa mwanadamu, Mungu anajua.
Mungu mwisho wake
Mwisho wa mwanadamu, Mungu anajua.
Baba. Ndugu, ninachokusihi ukae tayari, maana siku ya mwisho hakuna ajuae, hata malaika mbinguni nao hawajui, ila Baba peke yake ndiye ajuae.
Ndugu, ninachokusihi ukae tayari, hakuna ajuaye.
Wewe ndugu, ninachokusihi ukae tayari, maana siku ya mwisho hakuna ajuae, hata malaika mbinguni nao hawajui, ila Baba peke yake ndiye ajuae.
Ndugu, ninachokusihi ukae tayari, maana siku ya mwisho hakuna ajuaye.
Ndugu yangu, maana siku hakuna macho
Ndugu, ninachokusihi ukae tayari, maana siku ya mwisho hakuna ajuaye.
Baba yangu, maana siku hakuna.
Wangu. Barikiwe baba. Barikiwe.
Mchungaji Edward Sinkonde natokea kwao.
Mchungaji Sinkonde kutoka Vwawa, Mungu akubariki sana.
Mchungaji Jackson Mwamahonje, Mbozi.
Mchungaji Mwamahonje kutoka Mchungaji nani?
Elia Rubai.
Elia kutoka Kyela ndio amekuja na mwili wa marehemu. Asante.
Mchungaji Elias Mwakalinga kutoka Kyela.
Mchungaji Mwakalinga kutoka Kyela, Mungu akubariki baba.
Mchungaji Samson Lwesia kutoka Kyela.
Mchungaji Samson Lwesia kutoka Kyela, tunamshukuru Mungu. Mchungaji Lwesha kutoka Tunduma, makamu wa jimbo la Momba. Asante. Mwazina wa jimbo kutoka Kyela, Mchungaji Masunga kutoka Kyela, mwazina wetu wa jimbo la Kyela.
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ulimwengu upate kuokolewa. Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunalo jambo moja la kuzungumza baada ya ndugu yetu kuwa ameondoka. Zamu imebaki ya kwetu. Unaondoka duniani zamu kwa zamu, lakini cha muhimu cha kujitambua, unaondoka unakwenda wapi? Ni vizuri ukajua unaenda wapi. Saa hii na jioni ya leo nataka nikutambulishe mwenyeji wa kule ambako tunakwenda. Haijalishi umetenda mema au umetenda mabaya, lakini mwenyeji wa eneo lile ni Mungu. Penda ulimwengu, Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie. Maana yake hajaweka makundi, yeyote amwaminie, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe maskini, uwe tajiri, uwe uliyekata tamaa, uliye hai, wewe ambao unatuhumiwa kwa mambo mabaya au unayesifiwa kwa mambo mema, maadamu unasikia habari hizi, unapewa nafasi ya kumwamini Yesu Kristo, kuchukua nafasi na kuokoka. Haleluya! Najua umetoka maeneo mbalimbali, umetoka kule na kule, unasikia habari za wokovu. Nataka nikuambie neno moja muhimu. Ukikuta mtu anatukana habari za wokovu na kwamba walokole wamechanganyikiwa, nataka nikuambie sio kuchanganyikiwa, ni kwamba tumefuata njia iliyo sahihi na siku zote. Nani mwingine yuko tayari kuokoka? Kanisa anatoka mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mwingine aliye tayari kuokoka. Bwana anasema mtu akikiri, ukimkiri Yesu kwa kinywa mbele za watu, na Bwana atakukiri mbele za Mungu.
Heri mtu mmoja anayeungama kuliko watu 99 ambao hawahitaji wokovu. Huyu mama amelala peke yake hapa, wala mume wake hawezi kumsindikiza, wala wazazi wake na ndugu zake wako hapa, hawezi kumsindikiza, amelala peke yake. Kwa hiyo mtu anapoungama anaungama peke yake, kwa sababu safari ya kuondoka ni ya mtu binafsi peke yake. Kwa hiyo mama, umefanya maamuzi mazuri kabisa kukiri wengine nimesahau, lakini nisamehe yote. Jina langu lifute kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu upya kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, umenisamehe, umenisamehe, nimesamehewa. Katika jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote. Namkubali Roho Mtakatifu akae ndani yangu, aniongoze siku zote za maisha yangu. Ninakushukuru Bwana. Funika macho nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, kila kazi za ibilisi zinavunjwa, kila nguvu za pepo wabaya zinavunjwa, kila roho ya kuzimu na mauti zinavunjika katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Namleta mama huyu, e Bwana, mikononi mwako, umbariki na kumlinda siku zote za uhai wake katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, na watu wote tuseme amen.
Tunaomba utulivu jamani, tunaomba utulivu. Huyu ndio mume wa marehemu, kwa hiyo naomba mumsikilize kwa makini.
Mwezi wa 7 2008 nilifanikiwa kupata mtoto wa kwanza. Moja saba mwaka 1998 kupata mtoto wa kwanza. Mwaka 2003 huyu akiwa na miaka 5 ndipo mke wangu alianza kuugua. 2003 huyu akiwa na miaka 5 na huyu akiwa na miezi 4 ndipo mke wangu alianza kuugua. Tumehangaika, tumeenda maeneo mbalimbali, tumeenda hospitali nyingi, tumeenda Rufaa, tumeenda Kisi, tumeenda Ikonda, tumeenda Regency, tumeenda CCBRT, tumeenda Muhimbili, Kyela mjini ndio usiseme na kila wakati. Lakini pia wakati tuko ndani, wakati tunatibiwa pia tulifanikiwa kupata mtoto wetu wa tatu. Na tulipokuwa Muhimbili 2012 ndipo mke wangu hajatembea mpaka alipofariki. Namshukuru Mungu sana amenitia nguvu. Nashukuru sana baba yangu mchungaji Kenneth Kasunga kwa hali na mali, amenitia moyo, amenitia nguvu, fedha, kwa maombi sana. Lakini kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba Mungu ameruhusu. Namshukuru sana askofu wa kanda, nimekaa nyumbani mwake wakati pia anauguza mke wangu Mbeya, nimekaa nyumbani mwake miezi kadhaa akinihudumia. Nashukuru sana familia ya mke wangu. Hivi nilipohitaji msaada hawakuchelewa wali.
Mkurugenzi makamu wa jimbo la Kyela, na hapa watasimama wakurugenzi wenzake wa majimbo yote watapunga mikono, lakini pia wapo wakurugenzi wa kanda ambao mmojawapo mimi ninayezungumza ni makamu mkurugenzi wa kanda na aliyekuwa akihubiri ndiye mkurugenzi. Kwa nafikiri tutasimama tutapunga mikono baada ya hapo tunapotoa rambirambi yetu. Naomba umoja wa vikundi wa waimbaji binafsi simame, watumishi wa Mungu, karibu Tumaini Mbembela. Kama unasikia Tumaini Mbembela, basi huyu ndio Tumaini Mbembela.
Bwana asifiwe. Umoja wa waimbaji mkoa wa Mbeya wanampa pole kaka yetu Mwakipengele. Ni muda mrefu tangu tumeanza umoja wetu, tulikuwa tukisikia akiuguza na muda mwingine tulitia moyo kumuona, lakini hata tuliposikia kwamba wiki yetu ametutoka, wengi wamehuzunika na wengi wako hapa, lakini sasa kwa sababu tumekaa maeneo tofauti tofauti, ila tu kama vile tunampa pole na tunakuombea Mungu akutie nguvu. Bila kusahau baba yetu Kenneth Kasunga, tunajua ni mmoja wapo watu ambao karibu na wewe. Waimbaji wanawapa pole sana.
Asante. Mwazina wetu wa jimbo la Kyela, tusaidie kwa ajili ya rambirambi hizi. Kisha mpa mkono basi, pia utakuwa umempa mkono mfiwa.
Tumesimama kwa niaba ya kwaya Sauti Bondeni ambaye mfiwa ni mwalimu wetu, pia ni makamu mkurugenzi wa idara ya sifa na kuabudu katika jimbo la Kyela. Sisi kama waimbaji tumeguswa pakubwa. Mnaotuona tumevaa t-shirt hizi na nguo nyekundu, wote ni wanakwaya. Wameamua kuja kumsindikiza mama yao mpendwa. Tuna msiba mkubwa.
Paradiso natokea Kyela Dr. Kenneth Kasunga, na tumekuja hapa kusindikiza ndugu yetu na kiongozi wetu wa jimbo, ni katibu wa jimbo la Kyela. Sisi kama kwaya ya Paradiso tumekaa tumeona angalau na sisi mchango kidogo ili kimsaidie katika.
Awali ya yote, Ninawashukuru ndugu zangu wa Kyela waliyemlea mke wangu marehemu hapa. Kwanza nawapa pole sana kwa kumuuguza na kwa lolote, kwa chochote walichokuwa wametoa, tunashukuru sana. Kwanza awali ya yote, tena mara ya pili, kwamba walipopata mshtuko huu, nilipofika pale kweli walihuzunika pamoja na sisi kama familia ya Mwampagama.
Asante. Naomba utulivu huko nyuma, watumishi wa Bwana. Basi nimkaribishe baba yetu aendelee na utaratibu. Karibu bwana.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuombe tena, tumkaribishe atakayehusika hapa. Tumuombe mkurugenzi.
Baba, katika jina la Yesu, hii ni saa ya ajabu ya pekee ambayo tutakwenda kurudisha mwili katika nyumba hii ya mtumishi wako milele. Sasa Bwana Yesu, mtumishi wako anapokwenda kusimama kunena maneno yako na kwenda kuongoza ibada hii, mkono wako uwe pamoja naye, tukufu wako ufunike mahali hapa na neema yako izingire katika jina lako Yesu. Na kwenda kinyume na kila kazi zinazofanya makaburini, maroho yanayotembea kwenye makaburi, mapepo na mashetani yanayodowea, yote na yaharibu kwa jina la Yesu. Natangaza utukufu wako kufunika hapa na malaika kusimamia shughuli hii katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mwana wangu bwana na kaemba wangu. Jana kaemba yangu. Anaelewa mwenyewe. Kaemba yangu bila mfano. Ndio kijana.
Mpendwa wetu Tabia John Mamboleo. Tabia John Mamboleo hayuko duniani, amemaliza. Wala hatuwezi kusema Mungu mweke pema peponi. Mungu ndiye anayejua kuweka pema au kuweka peponi. Mungu ndiye anayejua. Lakini tunayo imani kwamba huyu ameishia katika Kristo Yesu. Unaona, ndio maana Biblia pale inasema heri wafao katika Bwana, wanaomwamini Yesu, waliookoka, waliozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaweka mwili wa dada yetu Tabia John Mamboleo, tunaweka mwili kaburini. Na hapa hatufanyi ibada tena nyingine kuanzia sasa. Hakuna ibada, sisi hatuabudui kwenye makaburi. Tukishaazika hapa tumemaliza. Kitakacholala humu ni mifupa. Lakini yeye amekwisha kuondoka, yuko kule anapumzika. Kama angekuwa anapiga kamera anasema kule duniani mbona analia yule Mwakanyengere analia, mimi niko huku napumzika, angekuwa anasema hivyo. Lakini kwa kuwa hakuna mahusiano kati ya watu waliokufa na waliolala, kwa hiyo tunaweka mwili wake, tunasema Tabia John Mamboleo, ulitoka katika udongo na unarudi katika udongo, na Mungu wa mbinguni atakufufua katika siku ya mwisho. Hapa ibada imeisha, tumemaliza.